Kama mwaka huu mmeziba kiraka hapa, afu mvua imenyesha pale pale pamerudia tena, TARURA tatwangana ngumi. Hizi barabara zinazozibwa kila mwaka pale pale, ukipita barabara ya Haile Selassie kila mwaka inazibwa viraka hiyo hiyo, na panazibwa ni pale pale. Na nyinyi ndio wataalamu. Sasa unajiuliza kama wataalamu wetu ndio kurudia pale pale, si ndio tukachukua tu mchunga ng'ombe aje asimamie? Meneja, simamie hiki kitu. Mkirudia kuziba kiraka mwaka huu, mwakani msirudi pale. Maana kama mnarudi pale pale ni kamchezo ka kuendelea kujipatia fedha. Hizi milioni 3 3 5 ngapi zinakuwepo tu. Mtaandika hapo orodha ya viraka mnavyotaka kuviziba, alafu matokeo yake mwakani ikinyesha mvua pale pale panarudia. Maana lazima mdesign muone kama kuna tatizo la maji kule chini. Kwa nini msianze na mfumo tofauti, mkatibu tatizo moja kwa muda wote? Na ndio maana ninachelea kidogo kuwapongeza kwa CCBRT pale. Pale mmeanza pale, lakini naangalia ile mitaro sijaiona. Sio mnaikamilisha lini?
Ipo mheshimiwa.
Mmeweka mtaro?
Ipo.
Nitapita leo usiku kuangalia.
Kuna underground inaenda maeneo ya barabara Maandazi, lakini tena kuna side drains ambazo zipo karibu na zile curbstone ambazo zinakusanya maji na kuingiza kwenye zile underground.
Ile eneo lazima, kwa sababu namna ya kutreat pale, mmechimba vizuri mpaka kule chini, mmeweka mawe, mmepanga vizuri, zile level zote zimekaa vizuri. Shida yangu ilikuwa ni kucheki mitaro sasa. Sababu unaweza kutengeneza vizuri barabara alafu kukosa mitaro, ile drainage system ikikosekana inaweza kuwa na hatari pia. Kwa kama mmeiweka, endeleeni kuzingatia utaratibu kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakwenda vizuri na hatimaye tunakuwa na barabara za kudumu. Ndugu zangu, leo ni siku yenu ya kusaini. Mimi ni kama shahidi, lakini nitoe rai kwa wakandarasi. Sijawahi kuwa muoga wa kusimamia haki ya wananchi, hasa walipa kodi. Tunawapa dhamana hii ya kutujengea barabara kwa pesa zetu za walipa kodi. Wanaonunua chumvi wanakatwa, wanaonunua mafuta ya taa wanakatwa, wanaoenda kununua mchele wanakatwa. Ile asilimia wanaokatwa ile ndio inawapa nyinyi nafasi ya kupata ajira, inawapa nafasi ya kupata kazi ya kutujengea barabara. Fanyeni kwa kuwaheshimu wananchi hawa kwa uadilifu mkubwa, mtutengenezee barabara nzuri. Ule ujanja wenu mlioko mnaufanya, mfahamu majira yamebadilika. Siku hizi kuelewa jambo sio lazima uwe mtaalamu wa jambo, ni bidii yako tu. Hata mtu aliyesomea mambo ya uchumi anaweza akajua namna utengenezaji wa barabara. Kwa ni waombe ya kwamba pamoja na usimamizi utakao kuwepo wa TARURA, lakini na nyinyi lindeni heshima ya makampuni yenu kwa kutengenezea barabara nzuri. Mkitengeneza barabara nzuri, mtaendelea kupata kazi. Rais Magufuli ameshaachilia fedha nyingi, na sisi tu hapa leo hii mna mradi ya karibia bilioni 5 mnaoenda kusaini, lakini kwa miradi inayoendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni takriban bilioni 17 kwa kipindi hiki chini ya kiongozi wetu wa TARURA katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni fedha nyingi, na bado kuna miradi mingine inakuja ambayo sio muda mrefu, ndani ya wiki mbili tunataka tuijenge pia na ile barabara ya pale ITV imekaa kwa muda mrefu, ambayo ilikuwa imetengenezwa design ikawa mbaya, lakini mwisho wa siku tunakamilisha utaratibu ndani ya wiki mbili watasaini mkataba, tutaitengeneza na yenyewe ipate mfumo mzuri pia wa kusafisha na kupeleka maji na wananchi wapate nafasi ya kutembea vizuri. Kwa kuna barabara nyingi ambazo ziko. Ukienda pale Mgombani kuna barabara inatakiwa kutengenezwa. Haya mambo mengine ambayo wanasaini hapa ya kuziba viraka na sehemu zingine, lakini tunazo fedha za kutosha. Na sisi fedha zimegawanyika katika makundi matatu. Fedha za kwanza ni zile za TARURA. Fedha za pili ni zile zinazopatikana kwa TANROADS. Na fedha za tatu zinazopatikana kupitia mradi wetu mkubwa wa DMDP. Kwa hizi fedha zote zinawatazameni nyinyi wakandarasi waaminifu. Wakandarasi watakao waaminifu wataendelea kupata kazi kila kunapokucha na wala hawezi kulia kilio cha kukosa kazi. Lakini wakandarasi ambao sio waaminifu, wale wajanja wajanja wanaotafuta watu kuhongahonga, wanaotafuta njia za mkato, anataka kuiba ile BQ aiangalizie kwanza ndio aijaze airudishe, hao ni ngumu sana kupata kazi katika mkoa huu. Na ndio maana nilishaagiza na nakuagiza tena msimamizi wa TARURA mkoa, ndani ya wiki mbili muhakikishe barabara ya Mabatini mmeweka utaratibu na inarudiwa kwa gharama za mkandarasi mwenyewe. Pale kuna mkandarasi alijenga vibaya nikasimamisha, arudie ile barabara. Haiwezekani wananchi wa Mabatini wakaendelea kusota wakati tulipanga fedha na hatimaye yeye akajenga kinyume na utaratibu. Ziko technicality mbali, wanasema labda ile tuongeze level.
upana ule, tutengeneze sehemu za walkways, sawa. Lakini nachotaka yeye mwenyewe aingie makubaliano ninyi kwa kurudia. Na hawa kama kuna sehemu hamjaweka hicho kipengele hapa, mkataba hamtasaini. Lazima kuwepo na hela inayoonekana kwenye akaunti inayokulinda wewe mkandarasi. Utakapoharibu hiyo kazi, si tukaichukua ile hela ifanye kazi. Lakini la pili, lazima tukubaliane ule muda wa matazamio ni muda wa namna gani. Sio kama ile barabara ile ya kutoka Biafra pale kwenda ubalozi wa Ufaransa. Ndani ya miezi miwili mitatu barabara ishaharibika, imejaa mashimo. Alafu mkandarasi amekaa pembeni. Lakini wakati huo huo, ni rai yangu msimamie vyema mkandarasi alipo pesa yake kwa wakati. Isiyo sababu mkandarasi amecheleweshwa kulipwa pesa yake na kazi mmeshaikagua na mkabaini ya kwamba kweli anastahili. Na nyinyi wakandarasi, ule utaratibu wa zamani wa kupiga simu kwa watu, nisaidie, ninadai hela yangu, nikipata shilingi zangu milioni 400 nitakupatia milioni 50, acheni hiyo tabia. Haki yako, ukionyesha fursa ya kutoa milioni 50, utakapolipwa milioni zako 400, maana yake wewe ni mla rushwa. Na hicho kiwango ulichokitoa sio kiwango sahihi cha kujenga hiyo barabara. Kama unadai haki yako, umeifanyia kazi kwa mujibu wa taratibu, umetimiza masharti yako ya mkataba, ni haki yako. Nenda kwa mkuu wa wilaya, njoo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, tutakusaidia ulipo pesa yako. Sio kutafuta njia za kulipa pesa kwa kutoa ahadi ya kutoa pesa nyingine tena. Hiyo ni dalili nyingine ya kwamba mnaendekeza rushwa. Kwa hiyo niwatake muendelee kuwa waaminifu. Leo tunaanza na utakuwa ni utaratibu wetu. Na kila baada tukisaini tutakuwa na ziara za kutembelea hizo barabara. Kwa sehemu zingine walijenga wakaweka yale makaravati ya mabati yale. Alafu nafikiri barabara ile ya Chato ile. Barabara ya Chato na hiyo inabidi mfikirie namna kufanya. Sababu maji yanapita katikati, lakini waliweka karavati ya bati, alafu hawakuitengenezea hata ile cement kali ya kuilinda. Sasa matokeo yake ile imeanza kufa ile. Na ndio maana tumeona juzi kuna shimo kubwa sana pale limetokea, na ile shimo ukilifuatilia utakuta bado barabara ina shida ile. Mwisho wa siku utakuja kushangaa watu wanakufa kwa kudumbukia na kwa sababu ya miundombinu ile kuharibika. Kwa mbadilishe pia. Na nitoe rai yangu kwenu pia nyinyi wakandarasi, kuna teknolojia nyingi huko duniani wanazifanya kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Angalieni kama zinaweza kutufaa kupunguza gharama pia. Gharama zetu za ujenzi wa barabara ni kubwa, na coverage ya mkoa wa Dar es Salaam ni kubwa. Tunahitaji kuwa na barabara nyingi za lami. Wananchi wengine waliohamia Goba kule wako, wengine huko Tegeta, wengine wako Gongo la Mboto huko Chanika, wengine wako huku Kigamboni, wanatamani nao kuiona lami. Lakini tutajikuta tunarudi maeneo yale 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 yale, wakati tungeweza kuongeza na kutafuta teknolojia nyingine mpya ingetusaidia zaidi kwenda nje ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na hatimaye kufanya jiji letu liweze kupitika vizuri. La mwisho, ninaamini Mungu atawaongoza na mtafanya hii kazi kwa uadilifu mkubwa, na mimi kwa kweli nitasimamia barabara. Kusimamia tu nina uwezo, na mara nyingi napenda kutembea usiku, hakuna msongamano wa watu wala wa magari. Kwa hiyo nina uwezo wa kutembelea barabara nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe barabara zile ambazo zilisitishwa kwa sababu ya ujenzi mbovu, wale wakandarasi watafutwe warudie kwa gharama zao, na ndani ya wiki mbili hizo barabara tuanze kuona zinatengenezwa. Wako watembea kwa miguu wanahitaji barabara, wako watumiaji wa pikipiki, wako watumiaji wa bajaji na wako watumiaji wa magari pia. Na matumizi ya barabara asilimia kubwa yamegawanyika katika makundi mawili: moja, uchumi, lakini la pili ni usalama. Usalama nikimaanisha usalama wa raia na mali zao. Kuanzia uharibifu wa barabara unaweza kupelekea mpaka magari mengi yakawa kila mwaka mwananchi anaingia gharama kubwa ya kuyatengeneza, na hata akiwa barabarani kuhatarisha usalama wa kwake na usalama wa raia mwingine anayetembea barabarani. Maana unakuta mtu anahangaika kukwepa shimo, matokeo yake anaenda kumgonga mtu. Au unakuta mtu anakwepa shimo, gari linadumbukia ndani ya ile shimo, na mwisho wa siku inaharibikia pale na inasababisha foleni na wananchi wanachelewa makazini na wengine wakiwa wanakimbia kwenda kupata huduma za hospitalini. Kwa hiyo tunao kazi kubwa, na mimi naendelea kushukuru sana serikali ya awamu ya tano ya kuja na mkakati wa TARURA kama njia mbadala ya kutafuta ufumbuzi wa barabara zetu za mitaani, sehemu zingine kujulikana kama barabara za vijijini. TARURA tunao mategemeo makubwa Na nakumbuka wakati tunazindua uanzishwaji wa TARURA katika mkoa wetu, tulipata nafasi ya kula kiapo. Kipindi kile wewe haukuwepo wa mkoa, alikuwepo mwenzako yule. Kile kiapo tu cha kutetemeka tetemeka, nikajua huyu sina uhakika naye, ikabidi tumuondoe, kwa sababu lazima wewe unajiamini pia. Unamwambia ape pale, kiapo chake chenyewe hakieleweki. Akasema sasa huyu atasimamia kweli wakandarasi vizuri? Sema huyu hatufai, ngoja tutafute mtu mwingine. Kwa hiyo tunaamini wewe utatusaidia